Irene Goele ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Leo tunayo habari njema kwa ajili ya wateja wetu na wananchi kwa ujumla, ambapo shirika limeweza kununua vitendea kazi kwa maana ya usafiri ambao ni magari 100, bajaji 100 na pikipiki 284 ambazo zimenunuliwa kwa malengo na dhumuni la kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wateja wetu katika maeneo mbalimbali nchini. Matokeo ya kununua vifaa hivi imetokana na ziara ambayo mkurugenzi wetu mtendaji Lazaro Twange alikuwa akifanya katika mikoa mbalimbali nchini na kugundua kwamba kulikuwa na uhitaji mkubwa wa vitendea kazi hivi katika kuendelea kuwahudumia wateja wetu kwa urahisi na kwa wakati bila kujali maeneo waliopo kama yanafika usafiri wa gari au bajaji pamoja na pikipiki. Lakini pia kama shirika tumekuwa tukitumia gharama kidogo kwenye ukodishaji wa vifaa hivi kwa ajili ya kutoa huduma zetu, ambapo kwa mwaka wa fedha uliopita tulikuwa tukitumia takriban bilioni 1.3 kila mwezi kwa ajili ya kukodisha vifaa hivi ambavyo vilikuwa vikitumika. Kwa hiyo vifaa hivi vimenunuliwa kwa malengo na manufaa ya kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wateja wetu na kuweza kuwafikia kwa wakati, lakini pia kuokoa gharama ambazo zilikuwa zikitumika katika ukodishaji wa vifaa hivi katika mwaka wa fedha ambao ulikuwa umekwisha. Vile vile kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyakazi wetu katika maeneo yote nchini kwenda kuwahudumia wateja ndani ya wakati na kwa muda. Na uwepo wa vitendea kazi hivi tunaamini utakwenda kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wateja wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba lengo la serikali la kuhakikisha kwamba wateja wetu wanahudumiwa ndani ya wakati na wanapata huduma ya umeme ya uhakika inaweza kutimia kwa vitendo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa jitihada ambazo shirika la umeme Tanzania imekuwa ikifanya katika kuendelea kuboresha eneo la huduma kwa wateja. Uwepo wa vitendea kazi hivi unakwenda kuendelea kurahisisha eneo la utoaji huduma kwa wateja kuweza kufikiwa kwa wakati katika matatizo yoyote ambayo wanakuwa wanakutana nayo, kama ambavyo magari ya emergency yamekuwa yakifanya kazi. Kwa hiyo uwepo wa bajaji pamoja na pikipiki pamoja na magari ambayo yamenunuliwa yanakwenda kuongeza nguvu katika kuendelea kuwahudumia wateja na kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya umeme kwa wakati kama inavyohitajika. Vifaa hivi vimenunuliwa kwa ajili ya kutumia katika maeneo yote ambayo TANESCO ina ofisi za kimikoa nchi nzima na wilaya, na tayari vimekwisha anza kusambazwa kama ambavyo mtaviona, vingine viko hapa, lakini vingine tayari vimeshaanza kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, na tunaamini kwamba wateja wetu na wananchi kwa ujumla watanufaika na vitendea kazi hivi ambavyo shirika imevinunua. Lakini pia tumetoa wito kwa watendaji wetu kwenye maeneo yote nchini kuhakikisha kwamba wanavitunza vifaa hivi, lakini pia wanavitumia kwa malengo ambayo yamekusudiwa, na pia kuzingatia usalama wao katika kutumia vifaa hivi ili basi kuhakikisha kwamba malengo ya ununuaji wake yanakuwa na manufaa kwa wananchi, wateja wetu, lakini pia kwa wafanyakazi ndani ya shirika. Baada ya ziara ya mkurugenzi wetu mtendaji Lazaro Twange kwenye mikoa ambayo ya Kitanesco alipokuwa akizunguka kuongea na wafanyakazi, aligundua kwamba kulikuwa na uhitaji mkubwa wa uwepo wa vitendea kazi vya usafiri, na kulikuwa na adha kwa sababu vilivyokuwepo vilikuwa havitoshi, lakini pia vilikuwa vina gharama. Kwa hiyo ilionekana kwamba kulikuwa na uhitaji wa kuweza kunusuru hali hiyo, na hivyo ikawa mojawapo ya sababu ya ununuaji wa vifaa hivi, na vile vile katika kuokoa gharama ambazo shirika ilikuwa ikiingia kama nilivyosema katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita.